E bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji? Bila shaka uko poa kabisa, uko fresh. Basi nikualike hapa katika magazeti ya leo ya Agosti tarehe 16, 2024. Kabla yote nikujuze tu, siku ya jana dirisha la usajili liliweza kufungwa na siku ya leo dirisha au pazia la ligi kuu limeweza kufunguliwa rasmi. Basi mapema kabisa tuanze na gazeti la Mwanaspoti hapa, na kama kawaida, kama nilivyokujuza, dirisha la usajili limefungwa siku ya jana na leo mapema kabisa tunajua kabisa ile saa 6 ilivyotimu saa tarehe 16 Agosti, basi pazia la ligi kuu liliweza kufunguliwa rasmi, huku na michuano ya Uingereza Premier League ikiendelea kabisa mapema. Basi kama kawaida tuanze na gazeti hili ambalo nasema filamu nzima ya Ateba kutoa Simba imeelezwa hapa katika gazeti hili. Wameweza kueleza namna gani alivyofika mwamba Ateba, ambapo siku ya jana zikiwa zimesalia takriban saa 2 tu dirisha la usajili liweze kufungwa, mwamba akaweza kutambulishwa ndani ya wekundu wa Msimbazi majira ya saa 4 kamili. Basi katika gazeti bana, ukiachana hiyo tunasema game on, yani ligi zinaendelea, kazi imeanza. Simba, Yanga, kila mtu kivyake vyake na michezo zake, inabidi apambane, ashinde zote, Azam ashinde zote, tuone nani bingwa kati ya Yanga Simba katika msimu huu. Basi ngoma ngumu England, Man United kuliamsha Premier League, Manchester United pamoja na Fulham ni hatari sana katika upande wa huko. Pia ligi kuu bara mapema leo Agosti kuna Pamba pamoja na Tanzania Prison saa 10 mida ya saa 10. Leo tunaanza rasmi msimu mpya. Sasa pia michuano ya CAF pia inaendelea na Jumamosi hii pia tutakuwa na michezo mbalimbali tukishuhudia. Kwa mfano naweza kusema mchezo wa Azam utakuwepo mchezo wa Azam, pia tutakuwa na mchezo wa Coastal Union ambao wao walisha kwenda huko. Lakini tutazame gazeti la michezo la Nipashe ambalo Mbappe asema nimeanza kazi rasmi Madrid. Gazeti la Nipashe bana, tunaona Mbappe katika mchezo uliopita katika ile UEFA Super Cup alionyesha kitu kikubwa sana. Simba mawindoni bara Yanga Afrika. Vigogo hao watamba wako vizuri golini ingawa wanahitaji, wameweza kueleza ni gazeti hilo. Bana Pamba Jiji Prison kufungua ligi leo mapema mida ya saa 10 kama kawaida. Gazeti lingine la Mwanahabari leo habari michezo linasema sema hivi, Pamba yaanza ladha ligi kuu, Yanga yaipa heshima Vitalo, Ateba Awesu safi Msimbazi. Vitalo ndio ile iliyocheza na Pamba Jiji katika michuano ya Pamba Day ile wakatoka 1-1. Kwa mujibu wa msemaji wao, yeye anasema kwamba hawakuonyesha makucha yao, waliamua tu wawape furaha wana Pamba Jiji wasije wakawafunga, alafu wakawa wameonekana kama vile ni hatari, wakawatisha Yanga. Kwa hivyo tutazama gazeti la Uhuru ambalo linasema Yanga yawapa onyo Vitalo, imewapa onyo. Pazia ligi kuu bara kufunguliwa leo mapema na Awesu Awesu safi Simba Onana bye bye Msimbazi. Dr. Ndumbaro kuteta na vyama shirikisho, mkurugenzi Tehama awapa masomo wasanii. Gazeti la michezo Zanzibar Leo nasema Awesu Ateba mambo safi, Simba Onana auzwa, Pamba Tanzania Prison kufungua pazia ligi kuu. Basi gazeti la Majira anasema pazia ligi kuu ya NBC kufunguliwa rasmi leo, Pamba Jiji Prison ya Patoshi Kilumba, vingilio Yanga Vitalo hadharani. Bana, mchezo ni hatari sana. Pamba Jiji itakuwa ni nyumbani. Sasa gazeti la Wamachinga Sport nasema rais wa Yanga atangaza mafanikio. Katika interview yake alipokuwa akifanya huko BBC, pia aliweza kuzungumzia issue ya Chama kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji muhimu sana. Basi Prison Pamba hapatoshi leo bana, Singida yafuata Ken Gold Kibabe, Simba akijiwe Samli wataka Simba kusimama imara, Simba KMC wateta. Singida Black Stars nao kwa siku ya jana waliweza kufika Dodoma wakijiandaa kuweza kufika huko kwa kina Ken Gold kupambana nao. Gazeti la Taifa Tanzania michezo nasema Pamba Jiji kufungua pazia ligi kuu leo, Wydad Casablanca komaa kuinasa saini ya Mzize. Bana Mzize naye ni miongoni mwa nyota ambao wanawindwa sana na Wydad. Wydad wanamtaka kwa sababu wameona ni kijana ambaye walivyomfuatilia wameona kijana ambaye akipata nafasi kubwa sana basi anaweza kaa ni moto. Basi gazeti la Mwanahabari michezo nasema mashabiki Yanga wataka magoli mengi kwa Vitalo, Chelsea wamrudia Victor Osimhen. Onana apewa asante Simba, atemkia Al Hilal Benghazi. Gazeti la Uelekeo Sport nasema Yanga Sport yajibu mapigo ya Vitalo. Pacome asema ni mwendo wa soka na burudani. Lakred kumpisha Ateba Simba, wana Msimbazi wakubali yaishe kwa Awesu. Wana KMC hao. Basi Azam FC, Bitegeko ni mchezaji wetu halali. Adolf Bitegeko pia wameweza kuongeza nyota mwingine, goalkeeper kutoka Zanzibar Wameweza kumuongeza na aliweza kutangazwa siku ya jana majira ya kufukali kabla hajafungwa dirisha la usajili aliweza kutangazwa rasmi. Basi kwa leo niseme sina la ziada, naitwa Jebisonpaul.